Tabora, karibu Toronto.
Tupo katika zoezi la uchongaji wa barabara kwa ajili ya kupunguza mabonde na mashimo kwa kuelekea kipindi hiki cha masika.
Wananchi wa kata ya Mbugani manispaa ya Tabora wameiomba serikali kuhakikisha wanatengeneza miundombinu ya barabara za mitaa ikiwemo kuweka madaraja na misingi imara ili kupunguza adha zinazoweza kujitokeza kuelekea nyakati hizi za masika. Ukosefu wa madaraja na mitaro imara kwenye barabara za mitaa kata ya Mbugani kunatajwa kuathiri shughuli za kiuchumi kwa wananchi hasa katika kipindi hiki cha kuelekea masika. Moshi Kisamfu, Mwatumu Ngaiwa na Salum Makuku ni miongoni mwa wakazi wa kata hii. Mbali na kuishukuru serikali kwa kuondokana na adha waliokuwa nayo hapo awali, hapa wanatoa ushauri.
Mama Samia nampa hongera kwa sababu nimefurahishwa sana na mwenendo wa sasa hivi kutengeneza mabarabara, kwa sababu mpaka sasa hivi tumekuwa na imani barabara zinatengenezwa, labda bado kidogo tu kama atapiga lami zote, basi tunatoa shukurani kwa kweli.
Kadhia ilikuwepo kubwa wakati wa masika. Mama wajawazito wameweza kujifungulia hadi njiani kutokana na ukosefu wa miundombinu ya barabara. Sasa kwa utengenezaji huu wa mabarabara watuwekee madaraja.
Kazi inayofanyika ni kazi nzuri ambayo sisi wananchi tumeipenda kwa sababu zile sehemu korofi ambazo zilikuwa zikitusumbua masika sasa naona ndio zinaanza kurekebishwa. Ushauri wetu sisi kwanza tungepata misingi ni barabara hizi ili ziweze kutupa maji yaelekee yapate uelekeo.
Kapele Katara Baridi ni miongoni mwa wenyeviti wa serikali za mitaa, anabainisha kazi inayoendelea kwa sasa katika kata ya Mbugani.
Tupo katika zoezi la uchongaji wa barabara kwa ajili ya kupunguza mabonde na mashimo kwa kuelekea kipindi hiki cha masika. Kwa katika zoezi hili sisi kata ya Mbugani, mtaa wa Mihogoni, kwa sasa tumepata barabara mbili na mitaa mingine na wenyewe pia wanaendelea kuchonga, lakini yote ni kutokana na fungu hili ambalo limeletwa katika kata yetu, ambayo kutokana na hela iliyotengwa na halmashauri kwa kila kata. Kwa hiyo tunaomba kushukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini tumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kuwasilisha maombi yetu kanseli na yamefanyiwa kazi na sasa kazi inaendelea.
Serikali kupitia mkurugenzi wa manispaa ya Tabora Peter Nyanja anawatoa wasiwasi wananchi kuwa atahakikisha mapato yanayopatikana yanapelekwa katika miradi hiyo ya maendeleo.
Na mimi niwahakikishie kwamba kwenye swala la matumizi ya fedha za serikali nitakuwa mwangalifu kweli kweli na nitamsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaambie katika bilioni 1 na milioni 800 kwa mkakati tulionao wa ukusanyaji wa mapato zitapatikana na zitapelekwa kwenye shughuli za maendeleo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.